Sitaki kuongea sana, nataka kusema mambo ya tatu. Kwanza, Your Excellency, tunakushukuru sana kwa sababu ile kazi umefanya kwa kuleta hii kiti. Wale ambao walikuja hapa wakatutusi, Ruto ulikuja hapa wewe ukatutusi, lakini tukakuambia tutakujibu kwa ndege, na umeona vile tumekujibu. Wale Wakamba ulikuwa na dharau, sasa ndio hao na wamekuambia, na vile wamekuambia 2027 watakujibu zaidi. Ujua Wakamba si wajinga. Na nataka kusema ya pili, tumeona vile IEBC imefanya. Tunataka kusema kwa nini chairman wa IEBC hajaongea kuhusu uchaguzi. Tumeona vile walifanya Beere huko, tumeona vile wamefanya huko Malaba, tumeona na tunajua wanafanya hivyo, wanatumia all the resources na wanaiba kura zetu. Tunataka tuone IEBC wakikomenta, wakiongea kuhusu hiyo. Kama si hivyo, tunataka kuambia Wakenya wote 2027 tumobilize wananchi, ni wao watachunga kura. Tutahakikisha every polling station tuko na wananchi more than 200 wachunge kura, kwa sababu hatutakubali kuibiwa kura. Na Your Excellency and your team, we are behind you and we will make sure that we will protect our votes. Ni kitu mbaya sana kupiga kura na tunaona zikiibiwa, hiyo hatutakubali tena. Na ile intimidation wameanza, tunataka kuwaambia ya kwamba tunawaona na hakuna mtu atarudi nyuma. Tutaendelea na kusonga mbele mpaka tuhakikishe Stephen Kalonzo wa Musyoka amekuwa rais wa hii nchi. Na tuliwaambia mzuri, huyu wanamdharau ndio atakuwa rais wa hii nchi, the sixth. Mwenyezi Mungu awabariki na waonekanie. Asanteni sana.